Hello, karibuni wapenzi katika darasa letu la urembo na ususi. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata mistari kama video tunavyoonyesha hapo chini. Hakikisha una chanuo lenye ncha nzuri na unavokata mistari yako utakata kuanzia chini kama unavyoona, nyoosha vizuri mistari yako. Unavokata hakikisha umeingiza chanuo chini na unanyoosha mstari wako vizuri mpaka pale utakapokwenda kuishia. Lakini leo tutakwenda kusuka nywele kubwa kubwa na tunakwenda kusuka mbinjuo. Kwa hiyo tutaonyesha jinsi ya kukata mistari na pia jinsi ya kusuka mbinjuo mkubwa mkubwa. Ili usuke mbinjuo mzuri, tafadhali fuatilia video hii, uangalie labda kuna mahali kama ulikuwa unakosea, utakwenda kujifunza. Pia tutaenda kuonyesha na baadhi ya nywele nyingine tutakazokwenda kukata hapo. Kwa hiyo kama kuna mahali ambako mtu alikuwa anakosea jinsi ya kukata mistari, tutakwenda kujifunza pia na jinsi ya kusuka mbinjuo. Tafadhali fuatilia video yetu, na kama ni mgeni, tunakukaribisha katika chaneli yetu ya Urembo na Ususi. Jifunze urembo na face makeup. Usisahau kulike, kutuachia comment na pia kusubscribe kwenye chaneli yetu. Na kama ni mwenyeji, tunapenda kuendelea kusapotiana. Usisahau kutuachia hapo comment, na kama kuna darasa ambalo ungependa lije, kuna nywele ambayo ungependa ije tuifundishe, tuachie hapo kwenye comment chini, na usisahau kulike na kushare video zetu na wengine na wengine wengi, kwa sababu tupo hapa kusaidiana, tupo kuelimishana bila gharama yoyote. Kwa hiyo huu ujuzi ambao tunatoa, ingekuwa ni vizuri na wewe ushare na wengine wengi wengi zaidi kadiri vile utakavyoweza, kwa yoyote yule ambaye atapenda kujifunza mafunzo yetu tunayotoa hapa. Kama mnavyoona nywele yetu tunayokwenda kusuka hapo, nywele inayosuka ni mbinjuo, na pia uangalie mistari yetu tulivyokata. Na leo tumeamua kusuka nywele kubwa kubwa kabisa nywele zetu. Kwa mkato huo tutatoa nywele kadhaa, hazitazidi nywele 8. Kama mnavyoona, hakikisha unachota nywele zako vizuri na unasuka ule mbinjuo wako unakaa vizuri, na nywele iwe tunasema imetakata vizuri, isiwe umechotea nywele pembeni. Kwa angalia unavyosuka, uwe makini usichotee nywele pembeni ili muonekano wa nywele yako uwe mzuri. Kama mnavyoona, tunakwenda kumalizia nywele yetu hiyo ya kwanza, then tukaangalie ukataji wa nywele ya pili. Kumbuka tunasuka mbinjuo na tunakwenda kujifunza na ukataji pamoja na usukaji wa nywele hiyo ya mbinjuo. Naendelea kusisitiza kwa wale wageni, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na kwa wale ambao watahitaji mafunzo yetu, tupo Tegeta Azania. Yes, tuangalie sasa. Kama mnavyoona, hakikisha unaingiza chanuo yako mpaka chini. Hakikisha unavyopasua nywele, unapasua, unashika nywele kuanzia chini huku unasapotiwa na chanuo. Upande wa kulia utakata na chanuo, upande wa kushoto mkono wako utakusapoti kugawanyisha zile nywele. Hakikisha chanuo unapitisha mpaka kwenye ngozi, usikate juu kwenye nywele, kata mpaka kwenye ngozi na ule uelekeo ambao kulingana na nywele yako unavyokata. Kama utasuka Kilimanjaro utakata kama hivyo sisi tunavyokata. Kama unakwenda nyuma, basi hakikisha unanyoosha. Siri ya kwenye ukataji ni kukata chanuo mpaka chini na mkono wako wa kushoto kusupport chanuo inavyotoa nywele kuelekea upande wa kulia. Kwa upande wa kulia utatumia chanuo, itakuwa inagawa nywele kuelekea upande wa kulia. Upande wa kushoto utatumia mkono wako. Kwa hiyo ukichota kuanzia chini unagawanyisha pande mbili, kulia na kushoto. Kulia utagawanyisha kwa kutumia chanuo na kushoto utagawanyisha kutumia mkono wako, na uhakikishe umekata mstari kuanzia chini na chanuo umenyoosha vizuri. Yes, sasa tunakwenda kusuka nywele yetu ya pili kama video yetu inavyoonyesha hapo. Na kumbuka, msisahau nywele tunayosuka hapo ni mbinjuo. Kwa hiyo kama kuna ambaye alikuwa anapata shida jinsi ya kusuka mbinjuo, nafikiri tutakuwa tumeleta somo ambalo litakuwa limemwelimisha, ataangalia mahali ambako alikuwa anakosea. Yes, akapata kujifunza vizuri na kujiendeleza katika mambo ya ususi. Kama kuna chochote, kuna darasa lolote ungependa lije, tuachie kwenye comment na sisi tutalileta kwako. Tupo hapa kwa ajili ya kujifunza na kuelimishana. Usisahau kutuachia comment kama utakuwa umependa tulichokileta. Usisahau kulike video yetu na utuachie comment kwa chochote kile. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kama wewe Si mmoja wa wale waliosubscribe kwenye chaneli yetu. Nafikiri sasa yale nilikuwa nimeyasema kwenye nywele ya pili yanaonekana vizuri. Nafikiri unaona tunavyotumia mkono wetu wa kushoto kugawanyisha na chanuo yetu inavyopita chini kwenye ngozi. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia: ushikaji wa chanuo yako, na chanuo iwe na ncha nzuri na ipite chini kwenye ngozi pamoja na mkono wako wa kushoto. Wengi wana shida ya kuto kutumia mkono wa kushoto kwenye kugawanyisha nywele. Huwezi kugawa nywele kwa kutumia chanuo peke yake, lazima isapotiwe na mkono wa kushoto. Yes, tuangalie vizuri mpaka tutakapomaliza kusuka msuko wetu. Yes, kama mnavyoona tuko sasa mbele, huku ni nyuma, tunamalizia zile nywele zetu za mwisho, tushamaliza zile za mbele. Tutakwenda kuona hapo. Yes. Usisahau kwa wanaohitaji darasa la physical kabisa, tupo Tegeta Azania. Ada yetu ni 300,000 kwa muda wa miezi 3. Utajifunza vitu vyote: ususi, makeup, kufunga maremba pamoja na kupamba maharusi kwa muda wa miezi 3. Ada yetu ni shilingi 300,000. Tunapatikana Tegeta Azania. Namba yetu ya simu ni 0673232339. Unaweza ukatupata hapo, unaweza ukatupata pia WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa tumewaletea darasa hilo la kusuka mbinjuo na kukata mistari yetu. Nafikiri nitakuwa nimekidhi haja ya wale waliokuwa wakiomba jinsi ya kukata mistari ya nywele ili iwe mizuri. Naomba tukutane darasa lijalo. Mimi nawapenda sana jamani. Bye.